Unawezaje Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao ni mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akateuliwa na rais na tukapata uchaguzi wa haki?
Na ni mwanachama.
Chief,
Ngoja.
Naomba niishie hapo.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, nakushukuru sana, umeweza kuwagusa vijana wanao comment no reform no election wakati hawajui wana maana gani ya no reform no election. Jamani, tunaomba Oktoba tukatiki, Oktoba wote tukatiki.
Naweza kuongea na mimi?
Tena mheshimiwa nani huyu anaitwa Mtama Msama Tour and Safari Limited.
Huyo ni Mtatiro, Mtatiro, Mtatiro huyo.
Msama. Huyu mheshimiwa nitake tu kuambia Watanzania no comment, no reform, no election. Lazima mgundue kwamba kwa wakati ambao tulionao wa distance ya kutoka huu mwezi Juni kwenda Oktoba ni distance fupi sana ukilinganisha na mataka no reform no election. Pia mataka no reform no election ambao imeshikiliwa na chama kimoja cha Demokrasia, Chadema. Kwa hiyo chama kimoja ndio kimeshikilia hiyo agenda.
Hapana, hapana,
Ukilinganisha
Chifu,
hapana, na hamna kitu cha namna
ngoja kidogo.
Hayo ni matakwa ya
hiyo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
wananchi.
Hivi unajua vyama vilivyobaki vyote vinaingia kwenye uchaguzi na vishateua uchaguzi wao.
chifu,
Nikupe hiyo ya ndani.
Una uhakika navyo?
Vyama, vyama sio wananchi.
Ndio na uhakika navyo, ndio maana nakwambia. Nisikilize, mimi na uhakika ninachokwambia, vyama vyote vishaanza kuchukua nia, kasoro Chadema ndio wako kwenye swala la no reform no election.
Na ndiyo platform ya
Ni sawa, ni
Jamani,
kuongelea.
vyama.
ngoja kidogo.
chifu,
Wakati tunaenda kuendelea, kila mtu atachangia moyoni mwake, kila mtu ataongea moyoni mwake.
tunaweza tukawa kwenye upande wa kutiki, lakini tunaweza tukalinda tulichotiki, kwa sababu kutiki sio tatizo.
Ndio na
Tutalinda tulichotiki ili kitupe matokeo tuliyoyachagua.
ya tunakilinda.
Kivipi?
Hakuna ukweli wowote. Kama kungekuwa na ulinzi wa kutiki, hakuna mtu ambaye anagomea kutiki hapo. Ila je, kilichotikiwa tutaweza kukilinda ili kitupe matokeo ambayo tunahitaji?
Ndio tunakilinda vizuri tulichotikiwa. Kwani una maana gani kwanza ili ufunguke? Ufunguke watu wakuelewe.
Nasema hivyo kwa maana ya kwamba ulichokichagua sio unachokutana nacho.
Kivipi?
Kiongozi unayemchagua sio unayekutana naye. Haki yako uliyoipiga, uliyempigia kura sio unayeletewa. Yaani ni kwamba umechagua mtu alafu na uhakika kabisa kwamba huyu mtu ndo matarajio ya wananchi wote. Unajikuta aliyechaguliwa kaletwa mwingine kapachikwa pale. Ni sana mjumbe mmoja alichangia hapa akasema kwamba kuna mwingine alishinda alikuwa na kura 300 na akaapishwa mwenye kura 150. Hicho kitu hakipo. Sasa tunaweza tukaenda kutiki, lakini ile haki yetu tukapolwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kutiki. Bora tufanye reforms then tutiki. Kama tunafanya reforms na kutiki, it's okay, tunaenda kutiki. Kama reforms inaweza ikafanyika, tuko tayari kutiki hata kesho.
Reforms gani unazozihitaji? Reforms gani ambazo unazihitaji kabla ya kutiki ili zifanyike?
Tume huru ya uchaguzi basi. Tume huru ya uchaguzi ambayo ni independent inaweza ikasimamia.
Hapo hapo nani? Huyu Mtama chini, bosi wa chini kabisa huyu.
Mbona warudi kwa Mtama na wakati kuna watu wengine hatujaongea?
Anatakiwa ajibu hili swala. Yeye ndo katoa hoja kwamba inabidi ajibu kwamba je, tume ni huru katika uchaguzi?
Mimi ninachokiamini ni kwamba tume ni huru katika uchaguzi kwa sababu yani inawezekana kuna kasoro ndogo ndogo zipo, lakini yani lazima tukumbuke kwamba hata wewe pale nyumbani kwako familia yako ile ni ndogo, lakini kuna mapungufu ulionayo pale, kama una familia watu ambao wazidi pengine 10 ambao wewe unaiongoza.
Sasa mbona unarudi?
Mtama,
Ndio,
Mtama, naomba nikuulize kitu.
ndio, karibu.
Unajua kuwa mwana CCM haikukatazi kwamba wewe ni mwananchi.
Ndio,
Si umenielewa?
Kweli?
ndio, nakupata.
Ukiwa mwana CCM lazima ujue kwamba mimi ni mwananchi, na ukishajua wewe ni mwananchi, una wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi yako iko katika misingi imara ya kulinda haki za binadamu, ya kulinda haki za wananchi wenzako. Lakini kwa wewe unachokitetea sasa hivi, unaona ni haki kweli kwenda kwenye uchaguzi hivi hivi? Yaani usiangalie chama chako, angalia wananchi kwa ujumla.
Hebu iko hivi, kwenye kushiriki nafikiri tumesema kwamba kuna vyama 19 ambavyo vinajenga 100%.
Sawa.
Chama kimejitoa kimoja, of course, ambayo inaweza ikawa ni asilimia 0.01.
It's okay.
Sasa chama hiki labda kinaweza kikaja sana na labda pengine labda wanachama ni wangapi, pengine kinaweza kikatupa kama msimamo kwamba sisi hapa tuna wanachama labda milioni 10 wanataka reform. Lakini baada hayo manake hapana. Chama cha Mapinduzi kina wanachama milioni 13.
Sawa.
Hewa.
Milioni 13, hiyo ni kwa takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni.
Wanachama hewa.
Sasa hebu na vyama vingine ambavyo kwa mfano Chadema ambayo imejitoa kwenye uchaguzi kwamba yenyewe inataka reform, hebu itupe nani uhalisia sawa uwiano kwamba wanachama wao ni wangapi na vyama vingine ambavyo vimekubali kushiriki. Sasa tuweze tukagawanya kwamba kwenye vyama 18 ambavyo vinaenda kushiriki uchaguzi, CCM ina milioni 13, vyama vingine tunaweza tukavipa labda pengine labda tuvipe hata milioni kama ni 6, ambayo inaenda kuwa milioni karibu 19. Kwenye wapiga kura tukipeleka labda tuipe kama inaweza kuwa na wapiga kura labda milioni 35.
19.
15 kwa 10 ukitoa 10 na
35.
35 ukitoa 19 maanake inabaki kama 10 na 15, 16.
Unakosa kumi na kumi na hapana, 12.
Bado sasa ambayo bado ile ambayo bado nani bado namba ya uhitaji ambayo nataka kwamba tuende tukapige kura maanake bado ni kubwa. Mimi naamini kila mwana CCM anahitaji tuende tukapige tukafanye uchaguzi.
Kweli.
Na unaweza ukakuta nyie ambao mnasema no reform no election, namba yenu ni chache, mara asilimia kubwa ni wale watu wa mitandaoni ambao ukiwapa labda percent hawezi kufika labda sina hakika kama wanaweza wakafika labda milioni, tuipe hata milioni 3. Ni wachache mno. Kwa hiyo kelele ziko labda maeneo ya mjini, ziko maeneo ya
Hapo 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 hapo
Sasa
mitandaoni.
hapo hapo, ngoja nashukuru
Ila tukiangalia wapiga
twende kwa fakti.
hapo hapo, nashukuru kwa takwimu. Ngoja kidogo, nashukuru kwa takwimu.
Mtama, Mtama.
Anakuja kuongea, ngoja, ushajibiwa.
ndio.
We mwenyewe ndio itabidi uanze kuongea, uende kuongea hapo.